Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu,
Unafanywa upya upate ufahamu sawasawa na yeye aliyeuumba. Maana yake ufahamu ambao unaupokea unafanana na Mungu aliyekuumba. Huu ufahamu tunaita ni ufahamu wa kimungu, divine understanding. Unayaelewa mambo kwa jinsi ya kimungu.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu.
Kama unaandika kichwa cha somo katika semina hii ya kufunga mwaka 2021 ambayo inaweza ikawa ni ufunguo wa ukurasa mpya kwenye maisha yako katika mwaka 2022. Kichwa cha somo kinasema kufanywa upya na kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu. Kufanywa upya na kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu. Tulishatoka habari za kufanywa upya na ndizo ambazo tumezungumza kwa siku zote hizi. Na nilikueleza kufanywa upya ni kitendo cha badiliko la mtu katika hali fulani ya zamani iliyopoteza mvuto, ubora au iliyo na hali ya uharibifu na kuingia au kuingizwa katika hali mpya yenye ubora wa hali ya juu kimungu. Nikasema kiroho mtu anafanywa upya kwa maana hii, kutoka katika utu wa kale na kuwa na utu mpya wa ndani wenye mfano na sura ya Mungu. Kwa lugha nyingine, maana yake sura ya Mungu ndani ya mtu inaanza kujifunua. Haleluya. Na nikakueleza vitu vingi, na tulisoma Wakolosai 3:9-10, nikakusomea Tito 3:4-7, na nikakueleza vitu kadha wa kadha, na nikaja kukuonyesha unapofanywa upya, kufanywa upya ndiko kunakobadilisha mambo yafuatayo. Nikakutajia kwenye somo, kwenye eneo la kufanywa upya tutaona mambo kama manne. Nikaanza kukufundisha jambo la kwanza ambalo lilitubeba, na lile jambo la kwanza limetubeba karibia siku mbili kama sikosei, au tatu. Siku mbili au tatu nafikiri. Na lile jambo ni jambo muhimu sana ambalo peke yake tu unaweza ukafundisha semina hata ya siku 16 au siku 30. Jambo moja tu ambalo hilo jambo nilikwambia, badiliko la kwanza linalotokea wakati unafanywa upya ni mfumo wa maisha yako kubadilika. Mfumo wa maisha. Mfumo. Sisemi maisha, nasema mfumo. Maisha yoyote unayoyaona kwako yana mfumo wake, na hauwezi kuyataka maisha ambayo mfumo haujajengwa ndani yako. Nilikueleza, unaweza ukaishia kuyatamani na usiwe nayo daima, kwa sababu yanategemea mfumo. Na tukaona vipengele vingi sana namna ambavyo wana wa Israeli walitoka Misri, lakini Misri ilikuwa haijatoka ndani yao. Na kwa nini Misri ilikuwa haijatoka ndani yao? Bado mfumo wa utumwa ulikuwa umeshika maisha yao. Wao wenyewe wameshatoka, lakini mfumo bado uko ndani yao, bado hawajabadilishiwa mfumo. Kwa hiyo, kwa sababu walikuwa hawajabadilishiwa mifumo, mitazamo na ile picha ya Misri bado iko ndani. Tunao watu waliookoka na Yesu ameokoa roho zao, lakini mfumo haujabadilika. Na wengine anakaa kwenye wokovu mpaka miaka 5, 6, 7, 8, 9. Na mpaka unamshangaa, huyu mbona ameokoka muda mrefu, lakini kuna vitu havibadiliki kwenye maisha yake kwa sababu ya mfumo. Haleluya, Bwana asifiwe. Na ndio maana unajiuliza kwa nini mtu akiokoka, moja ya kitu anafundishwa ni mafundisho ya awali, lakini baadaye anafundishwa habari za ujazo wa Roho Mtakatifu ili abadilishiwe mfumo ndani yake, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayekufanya upya. Na tuliona vipengele vingi sana sana sana. Tukaona namna ambavyo hata wale watu wa kanisa la Rumi walikuwa wameokoka, lakini mfumo ulikuwa hujabadilika.
Hawawezi kuyajua mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuna mfumo wa maisha utakao kusababisha uyajue mapenzi ya Mungu. Na watu wengi leo wameokoka, lakini ukimuuliza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake hajui kabisa. Yaani ni giza kwenye akili zake, haelewi kinachoendelea. Kimwambia niambie mapenzi ya Mungu juu yako, hawezi kueleza. Hana hata ujasiri. Kwanza yamkini hata hajui kabisa. Kwa nini hawezi kufahamu wala hawezi kujua wala hawezi kuyaishi mapenzi ya Mungu? Mfumo gani unaopalete ndani yake? Lakini jana nikakuonyesha vipengele kama viwili kwamba unapofanywa upya, kitu kingine kinachobadilika ndani yako ni ufahamu na hekima. Haleluya. Nikakuongezea na maarifa. Ufahamu. Na tulisoma ile Wakolosai hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nikakuonyesha anaposema msiambiane uongo. Kwa nini msiambiane uongo? Kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu. Angalia ile neno, unafanywa upya upate ufahamu sawasawa na yeye aliyeuumba. Maana yake ufahamu ambao unaupokea unafanana na Mungu aliyekuumba. Huu ufahamu tunaita ni ufahamu wa kimungu, divine understanding. Unayaelewa mambo kwa jinsi ya kimungu, unayapambanua mambo kwa jinsi ya kimungu. Haleluya! Kwa jinsi ya kimungu. Nataka unielewe, ufahamu ni kitu muhimu sana, utanielewa. Ufahamu wako ukiharibika, haijalishi una elimu kiasi gani, haijalishi una umri gani, utafanya vituko duniani. Amen, amen. Amen, amen. Ufahamu. Na hata ukifuatilia duniani, watu wengi ambao wanaishi au wanalipwa sana ni watu wenye ufahamu mzuri na maarifa. Mimi nakueleza, nenda duniani huko uone. Unaweza ukakuta mtu ni ana umri mkubwa, ana miaka labda 45 au 50, 50 tuchukulie, 54, ana miaka 54. Lakini kuna kakijana kanaletwa ofisini kana miaka 25. Alafu kakijana kanamwita yule mzee, mzee hebu njoo. Mzee anafika pale anainama hivi. Alafu kanamwambia hebu chukua hizi document peleka mara moja kwa mkuu wa mkoa. Mzee anakuambia sawa bosi. Alafu kenyewe kanabaki ndani kametulia, alafu kamefungulia viyoyozi kanazunguka. Kinachowatofautisha, umeelewa? Sio umri. Mzee akirudi nyumbani kwake ni mzee kabisa, lakini akifika kule ni kama mtoto. Tafadhali tumsubiri mkuu, tumsubiri. Sasa unaona unaanza kusubiri pale, ngoja nimuone mkuu ambaye mzee mpaka anashika kifuani anasema tumsubiri mkuu. Unaona kajitu kanaingia, kwanza kamwili kenyewe kembamba. Alafu kako tu namna hii kanaingia, amekuja mkuu, amekuja mkuu. Unatizama namna hii unasema hii dunia kweli haiko fair. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu wananielewa. Kuna watu wananielewa. Kilichokapandisha ngazi haka kadogo kadogo tu, kwanza kana vitu ambavyo mzee hana. Kalikaa chini, kakasoma darasani, kakapata maarifa, kamegonga vidato, kamegonga madigrii. Ufahamu wake kwenye hayo mambo na maarifa kalio nayo, yani kanaitwa, kanatafutwa, kanakwambia tunahitaji watu kama wewe hapa. Hujaisikia kuna ofisi, kuna makampuni yanatafuta watu, alafu watu wanaweza wakafanya interview, alafu wakaambiwa wote mmekosa kazi. Kumbe wamecheki, wakagundua aina na kiwango cha maarifa tunachotafuta hatujaona hata mmoja.
Alafu unapewa tu mmefeli, mmefeli. Sio kwamba mmefeli, yani wanatafuta standard na viwango. Ni kweli una masters, lakini labda makampuni yetu ya huku ya kwetu kwetu, kuna makampuni ukienda South Africa unaweza ukawa na vyeti vyote vinaongea, una kila kitu, una uzoefu na experience, alafu unaingia kwenye interview wanakucheki namna hii, wanakuta unapwaya, wanasema vyeti anavyo, experience yanayo, lakini kwa dunia ilivyoendelea kuna viwango tunavitaka, kuna standard tunazitaka, bado hatuzioni ndani yake. Alafu wanasema disqualified, umefeli. Alafu anasema hivi nimefelije? Mbona nilipita interview zote, alafu vyote wanavyovihitaji ninavyo. Hawa watu hawako fair. Sio hawako fair, kuna kitu wanatafuta ndani. Na kwenye mambo ya Mungu ni hivyo hivyo. Kilichowaketisha wakina Danieli kwenye ule ufalme mpaka wakaheshimika, sio miili yao, sio kutaja kwamba tunaye Mungu wa Israeli. Walipelekwa kwenye vipimo, wakasema tunataka watu kama hawa. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio maana unaona ninapokuambia habari ya kusoma neno la Mungu au kufuatilia mafundisho alafu unafanya uzembe, naumia. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako hautaongezwa kwa kusema Mungu nipe ufahamu. Maarifa yako hayaji tu hivi hivi, lazima ujifunze, na ndani ya kujifunza upate ujuzi, alafu ule ujuzi uwe applied, utumike. Ule ujuzi unapotumika unafunua maarifa ulionayo. Haleluya. Kuna mtu amenielewa sasa? Huwezi kuishi zaidi ya kiwango ulichonacho wakati huna ufahamu zaidi ya kiwango ulichonacho. Ay, ay, ay. Nataka nimiliki kwenye ulimwengu wa roho. Ufahamu wako ni wa kumiliki kweli wewe? Uliza jirani yako, hivi ufahamu wako wewe ni wa kumiliki kweli? Eti wachawi watanikoma, acha mbwembwe. Ndio maana ukisema wachawi watanikoma, unaamka asubuhi unasema huu mguu nililala salama tu. Ufahamu wako. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa sio kwa kukosa imani, kwa kukosa upako, eh? Wanaangamizwa kwa kukosa upako, kwa kumkosa Mungu. Mungu wanaye, upako wanao, imani wanayo, wamekosa nini? Maarifa. Hey. Mbona nina upako sana, nikisema pepo zinakimbia, lakini ile una maarifa utakuwa kama mtumwa tu. Pepo zinakimbia lakini zinamkimbia mtumwa. Haleluya. Sijui unanielewa? Unanielewa? Kwa sababu kuna vitu vinakusumbua, unaweza ukaombewa visitoke. Mungu anasubiri mpaka uwe na ufahamu wa kujua kwamba hiki hakikutakiwa kiwe hapa, chanzo chake ni hiki. Kwa hiyo sikiombei wala sikikemei, nataka nikaharibu chanzo ili haya yote yanayonisumbua yasiwepo milele. Mtu asiye na ufahamu ataanza kuhangaika hivi. Haleluya. Mmenielewa sasa? Kwa tukazungumza habari ya ufahamu kwamba unapokea ufahamu unapofanywa upya, unapokea ufahamu. Kuna mambo yanakusumbua na unayaona magumu kwa sababu tu huna ufahamu wa kujua chanzo. Hujui namna, hauna tafsiri ya hayo mambo, hauyaelewi. Na kwa sababu hauyaelewi unayapa heshima kweli. Hauyaelewi. Lakini laiti ungeliyaelewa ukasema ninajua kwa hakika, kuna mambo hata yasingekusumbua. Ndio maana anasema mtaifahamu kweli. Angalia lile neno mtaifahamu, maana yake mtakuwa na ufahamu unaowajulisha kweli. Mkishakuwa na huo ufahamu, nini kinatokea? Na hiyo kweli itawafanya nini? Kwa ukishakuwa na kweli alafu huifahamu, Huwezi kuwa huru. Unaye Yesu, lakini Yesu ambaye humjui, utakuwaje huru? Unaye Yesu, lakini Yesu ambaye hufanyi nini? Niliwahi toa mfano mahali pamoja. Hebu ngoja nitoe kidogo. Wale waliokuwepo jana wanaelewa. Leo ngoja nitoe kidogo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakolosai, lakini jana sikusema huu mstari. Ngoja nikusomee kidogo. Wakolosai. Jesus. Wakolosai ile sura ya pili. Wakolosai sura ya pili ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema hivi: maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika. Angalia utajiri anaosema, utajiri gani? Wa kufahamu kwa hakika. Alafu anasema hivi, wapate kujua kabisa siri ya Mungu. Hapa anazungumza ni ufahamu tu, kujua siri ya Mungu. Siri maana yake haijafunuliwa kwa kila mtu, si ndio? Siri maana yake hakijajulikana. Sasa angalia siri anayosema, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani nani? Kwa unagundua Kristo ni siri ya Mungu. Haleluya. Alafu mstari wa tatu anasema, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimefanya nini? Zimesitilika, maana yake zimefichwa. Niliwahi toa mfano mahali fulani. Hebu nipe mke wangu. Huo mkoba naruhusiwa kutoa vilivyoko ndani? Naruhusiwa. Haya. Haya. Umeona huu mkoba? Niliwahi fanya huu mfano mahali fulani. Umeona huu mkoba eh? Bwana asifiwe. Nani anaweza akaniambia vilivyoko kwenye mkoba ndani? Nani anaweza akasema? Hauvijui, lakini mkoba unauona. Ninao sina? Ninao eh? Kabisa. Umefungwa. Aya, nimekabidhiwa mkoba huu. Najua vilivyoko ndani. Najua vilivyoko ndani. Nimevaa mkoba, si ndio? Lakini sijui vilivyoko. Kwa nini sijui? Kwa sababu sina ufahamu. Hakuna aliyenijulisha vilivyoko ndani. Ufahamu wangu umeishia kujua ninao mkoba. Okay. Sasa nakutolea mfano. Nimempokea Yesu, si ndio? Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedali yangu nitashinda. Ninaye. Unabisha sasa. Si huyu ninaye. Jina la Yesu libarikiwe. Si ninaye sasa huyu hapa. Si umemuona? Ninaye. Sawa eh? Lakini alivyovibeba ndani sivijui. Ila ninaye. Umeokoka? Ndio, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu ninaye huyu hapa. Lakini amebeba nini ndani? Sijui. Paulo anawaambia Wakolosai, kanisa la Wakolosai, anajua wameokoka, anajua wanaye Yesu, lakini akagundua jambo moja, hawana utajiri. Ni kweli inawezekana ungefika kwenye kanisa la Wakolosai ungekuta wamepaki na magari, lakini kuna utajiri hawana. Utajiri gani hawana? Utajiri wa kufahamu kwa hakika na kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Maana yake utajiri wa ufahamu wa rohoni, ufahamu wa kimungu hawakuwa nao. Alafu anasema ambaye hazina zote za hekima, hazina zote. Unaelewa maana ya hazina zote? Maana yake haijaachwa hata moja. Hazina zote maana yake nyingi, alafu hizo nyingi ameziweka zote. Hekima ambayo hata dunia haijawahi kuwa nayo, hekima ambayo maprofesa, watafiti na ma PhD holder na watu wote wanaojulikana ni wasomi, vingunge wa dunia, Wale unaowasikia wanajitangaza kwenye media, wanajitangaza kwenye television, wale masayantisti, wale wanasayansi ambao ni wabobevu wa hali ya juu, wavumbuzi wenye viwango vya juu na vya kushangaza, lakini hao wote hawawezi kuwa na hazina ambazo zimefichwa ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana Biblia inasema hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Lile neno zimesitirika, maana yake zimefichwa, zimefungiwa ndani yake, haziko nje, ziko ndani. Ile kwamba unaye Yesu, usitishe watu, unajua kilichoko ndani yake. Na kwa nini tumefeli? Kwa sababu tumekosa ufahamu. Na angalia, njia mojawapo ya kupokea ufahamu wa kukutosha ni kukubali kufanywa upya. Yaani anasema unaofanywa upya ili upate ufahamu. Maana yake kufanywa upya iwe tendo endelevu. Sasa unisikilize. Nikawaambia mahali fulani, huyu ni Yesu. Wote mmeokoka siku moja. Wote mmeanza kumtumikia Yesu siku moja. Haleluya! Njoni kwa Yesu, kwa Yesu kunalipa na chenji inabaki. Haleluya! Lakini umembeba Yesu kama mkoba hivi. Haleluya! Haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Unaimba sauti mpaka jasho linakutoka, lakini umembeba Yesu hivi. Hasa mwingine anaokoka miaka 5 baadaye, umemhubiri wewe injili, naye anambeba Yesu. Haleluya hosana. Sasa anavyoendelea mbele, anaanza kujiuliza why? Kwa nini ninaye Yesu lakini ni kama yule yule wa juzi, ni kama yule yule kabla sijaokoka. Ninaye Yesu lakini nalogwa kwenye uchumi, biashara inaharibika, wachawi wanaharibu, kila kitu hakiendi, sioni hatua. Niliokoka sina kitu, ninaye Yesu miaka 15 sina kitu, nimeendelea kukaa hali hii hii, hali mbaya kama wengine, sina matumaini, sina amani, lakini Yesu ninaye. Huyu ameokoka miaka 5 baadaye anasema haiwezekani. Huyu Yesu ni wa namna gani niliye naye? Ni original or fake? Unaona hayo maswali. Na Yesu akishaona maswali ya namna hiyo anasema yes, come. Njoo. Mtu wa namna hii ukimwambia semina inaanza saa 8, anaweza akaja saa 8 kasoro. Saa 7:30 yuko kwenye semina. Kwa nini? Anajaribu kutafuta Yesu niliye naye ni fake au original. Unajua anachokitafuta? Kujua. Anatafuta utajiri wa ufahamu, amjue Yesu. Mmekumbuka mwimba tenzi? Nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu. Sio nimfahamu mara moja, nizidi kumfahamu. Sio mara moja alioniokoa. Ni kweli aliniokoa akanitoa dhambini, lakini nataka nizidi. Lazima ana kitu cha ziada huyu Yesu. Lazima kila mwaka na kila majira ana jambo ambalo dunia haina. Nataka nizidi. Unalizika tu, ameniokoa, amenitoa dhambini. Kwa hiyo sasa angalia, huyo wa miaka 5 baadaye anasema haiwezekani. Huyu Yesu yukoje? Anaanza kusoma Biblia. Nilikuwa namsimulia siku moja, sijui nilikuwa nasimulia wenzangu tunaotumika nao, nikasema kuna wakati nilikuwa nasoma Biblia napiga magoti chini. Naamka usiku saa 7 napiga magoti kwenye simenti ya baridi Mbeya hiyo, unapiga magoti kwenye simenti, alafu unasoma Biblia ukiwa umepiga magoti. Unasoma Biblia, machungu unayoyasikia ndani mpaka unaona machozi yanadondokea kwenye karatasi za Biblia. Unasoma.
Hayo yote ni kutafuta nini? Mbona sijielewi Mungu? Mbona sikuelewi na wewe? Mbona sijijui mwenyewe? Alafu na wewe sikujui. Kwa hiyo unasoma Biblia mahali ambako hakuna anayekuona, unasoma mpaka machozi yanadondokea kwenye karatasi. Unatafuta nini? Huyu Yesu ana nini ndani? Sasa angalia, wakati mwingine ameokoka miaka 5 baadaye, nimalizie mfano, anaposema hapana, siwezi kuendelea tu kusema Yesu ni Bwana Yesu, nataka nimjue Yesu yukoje. Anaanza kutafuta. Sasa wakati anatafuta, anajikuta amepokea ufahamu. Ule ufahamu sasa haumfanyi alizike na Yesu aliyempokea. Ule ufahamu unaanza kumuingiza ndani ya Yesu. Kwa hiyo anaanza kutafuta aingie sasa yeye, sio ambebe Yesu, aingie yeye, abebwe yeye ndani ya Yesu. Kuna mtu ananielewa? Wakati anatafuta kuingia yeye, anagundua huyu Yesu kuna nini ndani yake? Ay. Kuna diary. Kuna diary. Yeye. Kuna wallet, sijui pochi ndani yake lazima kuna hela humu. Oh, kuna simu. Ay. Kuna simu. Oh. Kuna peni humu ndani. Ay. Huyu Yesu ni wa namna gani? Kuna smartphone. Alalalala. Ndani yake, ndani yake, ndani yake. Ay, kuna smartphone nyingine. Ye. Hela nyingine sasa hazijakaa hata kwenye pochi, ziko humu humu. Kuna vichanio humu ndani yake. Ay, huyu Yesu huyu. Kuna vitambaa tena. Ay, kuna funguo za gari ndani ya Yesu huyo huyo. Fikiria, anakuta hivyo vitu ndani hata kabla hajaanza kuvitumia, ile tu kujua viko ndani yake, ile tu kuvianza kuvijua kwamba hiki kiko ndani ya Yesu, hiki kiko ndani ya Yesu, maisha yake ghafla yanabadilika, yanakuwa tofauti na mwenzake. Wote wameokoka, ni kanisa moja, wote wanasali fellowship moja, wote wanaabudu pamoja, lakini viwango vyao vya kiroho vinaanza kuwa tofauti. Kwa nini? Amepokea ufahamu wa kujua. Unaye Yesu, unajua vilivyoko ndani. Kwa nini haujui? Ufahamu wako. Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa kabisa? Kwa hiyo unagundua ndani yake kuna vitu vimeshitilika. Nilipokuwa nabeba huu mkoba ulijua umebeba vyote hivyo, lakini nilipoanza kuvitoa ukabaki unashangaa. Ndivyo alivyo mtu aliyepokea ufahamu wa kimungu. Kuna vitu kila saa akiamka anashangaa, anasema Bwana, kumbe na hiki unacho. Bwana, kumbe na hiki unacho. Bwana, kumbe na hiki unacho. Bwana, na hiki nakihitaji, nimekiona ndani yako, na hiki nakitaka nime. Huyu mtu baada ya muda mchache hamuwezi fanana. Haleluya. Sasa mwingine atabaki Yesu anaweza, mwingine anasema huyu Yesu mwacheni Bwana, kuna vitu anavyo. Ukimpata yeye umepata. Unafikiri wale waliosema ukimpata yeye umepata kila kitu hawakudanganya? Wewe unajiona hakuna kila kitu kwa sababu ufahamu. Ufahamu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amenielewa hapo? Ndio maana unatakiwa ufanywe upya ili upokee ufahamu wa kimungu. Na ukipokea ufahamu wa kimungu, na kueleza ukweli, mwaka wako ujao sio kama miaka uliyopata kuishi kabisa, na kueleza, kwa sababu utakuwa unajishangaa wewe na wengine wanakushangaa. Kwa sababu wengine watakushangaaje? Kwa sababu watajikuta unafanya vitu ambavyo hawakuwahi kuviona. Watajikuta unaanza kupata vitu ambavyo hawakuwahi kudhania unawekwa navyo. Kwa sababu vingine Yesu anatoaga nje ya uwezo wako wa duniani. Yaani huna qualification kwa watu wa duniani kwamba mtu kama huyu anaweza kuwa navyo. Wakitazama elimu wanakuta hamna. Wakitazama ndugu ulionao wanakuta hayupo hata anayeweza kukusupport. Wakitazama watu wanaokuzunguka marafiki ndio kama wewe. Sasa wanashangaa imekuwaje? Ndio ile wanaanza kusema tunawajua Wakristo wa KKKT tunawafahamu, lakini sampo hii ni nyingine. Tunawajua Wakristo wa Mbalizi, lakini hii sampo ya huyu mwanamke, hii sampo ya huyu mwanaume, hii sampo ya huyu baba, hii sio sampo ya Mbalizi. Yeye ni mtu wa namna gani huyu? Mbona tunashindwa kumtafsiri? Tukija kwenye kabila lake hatuoni mambo ya kabila lake ndani yake. Tukija kwenye, kumbe huyu amefanywa upya, na katika kufanywa upya ufahamu wake umebadilishwa, amepokea ufahamu wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Umeelewa mtu wa Mungu? Kwa nilikueleza sana hapo, wale mliokosa angalau mmepata kitu, hata wale mliokuwepo mmepata nyongeza. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ningekuwa na kufundisha somo la ufahamu na maarifa, ningekueleza namna ambavyo kiwango cha maarifa na ufahamu ulio nao kinaamua kiwango cha maisha ulio nayo. Haijalishi unakesha mlimani, lakini kiwango cha ufahamu na maarifa ulio nayo kinaamua kiwango cha maisha ya kiroho, maisha ya kiuchumi, maisha ya kifamilia, maisha ya kwenye ndoa, maisha ya kijamii. Kwa sababu maarifa yanampa mtu nafasi mahali mtu wa kawaida asingeweza kupata nafasi. Kuna mahali ukienda na pesa zako utakuta wako wenye pesa kama wewe 500. Ukienda na pesa zako unakuta wewe hauko hata kwenye kundi la mtu wa mwisho kwa wenye pesa. Lakini wale wenye pesa wanapotazama wanakuta hayupo miongoni mwao, hayupo mtu mwenye maarifa kama ya kwako. Afu wanajiona pamoja na pesa zao na elimu zao na uprofesa wao, lazima wakae chini wakusikilize. Alafu wao wanakuuliza utapata muda lini? Alafu na wewe wakati huo mtu wa kawaida kabisa hata hujatingwa unasema ngoja nione diary, nafikiri mwezi wa 5. Unaelewa kwa nini unaona diary na unasema mwezi wa 5 Jumanne saa 10 mtakutana na mimi, lakini mtafute mazingira ambayo yana utulivu. Afu wanaanza kutafuta hoteli gani itakufaa mtumishi, hoteli gani, cheki sample za hoteli hapa, wakati hujawahi kuingia hata hoteli moja wapo. Hii haina bar, haina kelele kelele na muziki, haina. Yes, labda hii hivi, unaelewa? Kuna mtu sijui kama kuna mtu ananielewa. Ndio maana maarifa na ufahamu kutafuta ni gharama. Kama unataka vitu vyepesi vyepesi, unakuja kwenye semina unakaa kizembe kizembe, huwezi pokea haya ninayosema. Ni gharama. Lazima mtu aamue, lazima mtu azile, ajizile moyoni kwamba ajikane. Ni gharama. Mpaka ufike mahali watu wasema tunataka hayo maarifa. Ni gharama. Unajua kuna sehemu upako utakubali, kuna sehemu upako hautakubali. Kuna maeneo ukisema mimi nina upako, watakuita kwa sababu una upako. Utakuta wenye upako ambao wewe hata katika watu wa mwisho wenye upako hujafikia. Lakini kwa nini wenye upako watakao wakusikilize? Yaani na wao wana upako, afu wasema ngoja tumsikilize. Maarifa ulionayo Pamoja na upako walionao hawana. Angalia shetani mwenyewe anavyofanya. Duniani shetani amewekeza kwenye kizazi chake kuhakikisha anakipa maarifa makubwa. Kanisa haliwekezi kwenye kizazi kuhakikisha kinawapa maarifa makubwa. Kanisa linazidi kama vile kuwapumbaza watu tu. Pokea kwa jina Yesu. Pokea. Unataka gari? Inua mikono yako. Gari inakujia mwaka ujao. Toka umeanza kutabiriwa gari iko wapi sasa? Hata toyo hauna. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Wangapi unasikia wangapi wanataka visa? Sasa hiyo injili utaenda kumhubiria Bakresa. Utaenda kumwambia Bakresa unataka visa, nyosha mkono Bakresa. Bakresa ana shida na visa. Hata jambazi tu yule mchovu mchovu wa Mbeya anasapandaga ndege. Wangapi mnataka muujiza wa kupanda ndege? Yaani tumekuwa kama mijinga mijinga fulani hivi. Unajua kuna injili za wajinga na kuna injili za wenye akili. Jina la Yesu libarikiwe.
Pokea visa.
Pokea gari.
Pokea gari.
Kuna mtu ananielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Hii sina maana kwamba Mungu hawezi kufanya muujiza ukapokea gari, lakini kuna kitu chenye maana kubwa kuliko hivyo. Hivyo ni matokeo. Gari, nyumba nzuri, nini, ni matokeo. Kuna mfumo ukitengenezeka, hayo ni matokeo. Mnanielewa? Hayo ni matokeo. Mimi na uhakika na ninachokisema kwa sababu nimekiona. Ni matokeo. Na kuna vitu hutaomba, wewe ndio utaombwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unabembelezwa tukupe hiki, alafu unasema sihitaji sasa. Wakati wewe ukija kwenye mfumo wa kutawaliwa, wewe ndio unaanza kuomba, jamani hamwezi kunisaidia hiki. Yaani niko na hali mbaya sana hivi, hamwezi kunitia moyo. Lakini kuna saa inakuja wao wanaanza kukuomba, mtumishi tukupe hiki, alafu unasema no, msinipe. Kwa nini tusikupe? Bado sijasikia moyoni kwamba mnatakiwa kunipa hicho. Msije mkaniua. Jamani, sijui kama kuna watu wananielewa. Unajua kuna vitu Mungu ameviweka ndani yake ambavyo mpaka yeye mwenyewe anashangaa tulivyo. Kiroho, kiafya, kiuchumi, kimaisha. Yaani anashangaa. Kwa sababu kuna maeneo hatujabadilishwa. Okay, jambo lingine nilikwambia ni nguvu. Sema nguvu. Nguvu ya ndani. Na nilikusomea Waefeso ile 3:14 hadi 15, unakumbuka? Nguvu ya ndani ni muhimu. Okay, ngoja nikuonyeshe umuhimu wake mwingine. Nilikwambia unapofanywa upya, moja ya kitu Mungu anakibadilisha ndani yako ni nguvu. Unajua wengine wana nguvu ile ile ya kwanza ambayo siku wameokoka waliipokea. Ndio nguvu hiyo. Hiyo nguvu haiwezi kukuvusha. Kwa sababu hiyo ni nguvu ambayo imekaa ndani, lakini ni tunasema passive power, not active power. Nguvu iko pale, lakini haiwezi leta matokeo. Active power maana yake ni nguvu ambayo iko kiutendaji, ina operate, inafanya kazi, inaleta matukio. Sasa tuna Wakristo wenye passive power. Hata kama wewe ni mkinga, sema passive power. Mwambie jirani yako, sema active power. Haleluya. Hiyo ni nguvu ambayo itakufanya inafanya kazi kimatendo.
Yaani lazima ilete matokeo. Hasa Wakristo, ndio maana unajiuliza kwa nini wale mitume wamepokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Si unajua siku ya Pentecost walijazwa Roho Mtakatifu. Walipojazwa Roho Mtakatifu, nakumbuka walivyokuwa na vielele. Yaani Petro ni wa kwanza, hata hajaambiwa ubili, akaanza kuambia msifikiri tumelewa, msifikiri tumelewa. Hajaulizwa swali kwamba tuhubiri, yeye ameulizwa tu swali, mmelewa? Mbona saizi ni asubuhi? Yeye kaanza pale pale, hatujalewa, sikieni neno la Bwana. Huo ujasiri ameutoa wapi? Kafanywa upya kule ndani, nguvu za Roho Mtakatifu zimemjaa. Nguvu inapokuja ndani yako inaondoa hofu, inaondoa mashaka, inaleta ujasiri ambao si wa kawaida ndani. Haleluya. Sasa angalia kitu kingine kilichotokea. Mnisikilize watu wa Mungu. Kitu kingine kilichotokea, utaona baada ya muda mchache kanisa likaa linapita kwenye mateso. Sema mateso. Lilipita kwenye mateso makali. Alafu Biblia inasema siku moja wakiwa wamekusanyika wakawa wanamuomba Mungu. Alafu maombi waliokuwa wanamuomba Mungu wanasema katikati ya mateso, Bwana wajalie watumwa wako walinene neno la Mungu kwa ujasiri. Biblia inasema mahali pale walipokuwa wamekusanyika, nguvu ya Mungu ilishuka, Roho Mtakatifu alishuka akawajaza tena. Alipowajaza tena, unajua nini kilitokea? Paka mahali walipokaa pakatikisika. Biblia haisemi ule ujazo wa kwanza palitikisika. Ujazo wa kwanza walijaa wao na wakaanza kuzungumza, lakini ujazo huu wa mara ya pili, paka walipokaa paka shake, pakatikisika. Maana yake haikuwa nguvu ya kawaida. Mungu anajaribu kuwafanya upya katikati ya mateso ili wasije wakakata tamaa. Na walipotoka pale ndio unaona wanatawanyika. Filipo anaenda huko, mwingine sasa pale hawako kundi, unaenda wewe peke yako. Ulizoea kukaa, Petro yuko hapa, Yohana yuko hapa, nani? Kwa mkikaa hivi si kuna nguvu, umoja ule wa nguvu. Sasa mnaachana, kila mmoja aende peke yake, ukakutane na ya kwako peke yako. Unaendaje? Una nguvu. Mungu akawajaza nguvu nyingi, akajua mara hii hawatakuwa pamoja, kila mmoja ataenda peke yake. Na wale ndugu walitembea katikati ya mateso. Stefano ameshauawa, lakini wanatembea kwa mataifa na nguvu isiyokuwa ya kawaida, mpaka wengine waliitwa wapindua ulimwengu. Kwa nini? Bwana Roho Mtakatifu aliwafanya upya kwa kuwajaza nguvu tena. Sasa wewe unatembea na nguvu zipi? Za mwaka 2000. Yaani siku ile mtumishi nilijazwaga roho lini? Mwaka 2000 nakwambia nilijazwa roho mpaka nikafurati. Kwa mwaka 2000 mpaka leo tunguvu tule tule ndio unatumia kukemea mapepo. Na tukiisha ujue hata tunarudije. Sasa umebaki tu Yesu, Yesu, nguvu hamna. Unabaki na lisauti lizito. Nguvu hamna. Wangapi wananielewa? Njiani analia. Wewe hujaona tu Biblia imeandika unamtoa mwanao wa pekee wapi? Sasa fikiri, unafikiri Mungu alikuwa anamhitaji Isaka? Mungu alikuwa anahitaji moyo wa Ibrahim. Kwa wakati anamkata Isaka, usifikiri alikuwa anashusha kisu kumkata Isaka, alikuwa anaukata moyo wake. Alafu Mungu akajua, yani kama unanicha kiasi hiki, uko tayari kabisa kuukata, kwa sababu Isaka ulibadilika ukawa moyo wa Ibrahim. Sasa Isaka ulipokuwa ndio moyo wa Ibrahim, Mungu akakosa nafasi. Sasa kuna vitu vingi kwenye maisha yetu vimechukua nafasi. Unapoingia kwenye kuomba unasikia sauti nyingi. Yaani ile umefunika tu macho, Baba katika jina la Yesu. Alikuja nyumbani akanikosa. Nikirudi hapa deni lile. Au nasema uongo? Yaani ile umefunika macho, cha kwanza kinachokuja ni sauti ya deni. Leo kanikosa, hata nikosa na jioni. Huo moyo umeenda kwa Mungu. Unanielewa? Usifikiri Mungu ajui maeneo unayopitia mpaka yanaleta aibu kwenye maisha yako, anajua. Lakini lazima ujifunze kuupeleka moyo kwenye madhabahu.
Kwa sababu Mungu ndiye aliyebeba suluhisho la hayo yote unayoyapitia. Kuna mtu amenielewa? Na kuna watu hata ukiwaambia kaa kwenye utulivu sahihi, tunaingia kwenye maombi, yaani akifumba tu macho, ile hali anayoipitia ndio ya kwanza kuja. Mazingira anayokutana nayo ndio ya kwanza kuja. Hali ya ugumu ndio inayotokea kwanza. Kwa hata ukimwambia omba hiki, anaombaje huyu? Watu waliomfanya vibaya kwenye maisha yake ndio wanakuwa wa kwanza. Sasa tunapotoa sadaka, na ndio maana sadaka za namna hii usitoe kimazoea. Nimekufundisha juu ya kumheshimu Mungu. Nina shuhuda nyingi ningekwambia, muda hautoshi. Na sadaka sio lazima pesa. Kitu ambacho Mungu atakuongoza na wewe unakaa chini, wewe una akili ila wewe unajifanya una akili. Tena unakuwaga nazo zote kabisa kichwani, ila unajifanyaga, unajiondoa tu akili. Sadaka ambayo haikusemeshi njiani haiwezi kubeba moyo wako. Sadaka lazima iwe inaongea. Yaani umeibeba alafu inakwambia sasa utakula nini? Umeibeba alafu inakwambia sasa yaani ndio unaenda kunitoa mimi alafu. Muulize Ibrahimu, amembeba Isaka anamfikisha mahali. Isaka anamwambia nimeona kuni lakini sioni nini? Sioni mwana-kondoo. Maana yake sadaka ambayo Mungu amesema ilete inaanza kumsemesha Ibrahimu njiani. Unafikiri alikuwa mazingira mepesi? Kafuatilie. Wewe unasomaga tu akina Anania unawacheka. Ili kile kiwanja kiliwasemesha. Wao walijua watauza milioni 6. Waliposema huu uwanja ni wa Bwana, wakajikuta wameuza sijui milioni 30. Milioni 30. Haiwezekani. Tupeleke zote. Ala. Sasa usifikiri wao walikuwa wanajisemesha ile milioni 30 nawaambia mna baba yako, kuanzia baba yake na babu yako alioa wake watano. Baba yako wake 10. Yaani wake 10 hao wanaojulikana. Achana na wale wasiojulikana sasa. Alafu wewe umeokoka unataka uwe na mke mmoja. Unaelewa kinachotokea? Mimi nitakuwa na mke mmoja. Sasa umeanza na kuimba kwaya. Unamuona dada watu anacheza step, moyo unashtuka tu. Hii moyo unashtukaje? Wakati nimeokoka. Mwenendo haujafa. Haujaondoka. Yaani mpaka unateseka unasema yani udada huyu. Huyu wewe unasema kitu gani kinanisumbua? Hii itakuwa ni pepo. Shetani toka kwa jina Yesu. Achia, achia mawazo yangu. Achia. Kadri unavyokemea unakuta ndio hali inazidi kuwa mbaya. Tabia inakemewa. Tabia ni mpaka ufanywe upya. Yaani maana yake tabia ya zamani ife, izaliwe tabia mpya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndio kinachopelekea watu wapoe, kwa sababu wana tabia ambazo wamerithi na hazijashughulikiwa. Mtu anaokoka anakuwa mwombaji mzuri, yuko fire. Baada ya miezi mitano, miaka miwili, zile tabia zinaanza kuinuka, zinasema we umeokoka sawa, wamejeruhiwa. Nimeenda mikoa mingine, dada wa watu alishajeruhika mpaka anaona zina sio dhambi, kwa sababu wanaozini naye ni watumishi. Sasa sio kafikiri na wao watumishi ukakutana nao ukafikiri wanapenda kuzini. Wako waliotekwa, lakini wako ambao ni tabia, yani ni mhubiri mzuri, lakini alicholishi kwa baba yake hakijafa ndani yake. Kwa hakika hivi anajiona kama vile angekuwa na wake wanne, watano, wa sita. Na ndio maana unaangalia leo sasa, tabia za namna hii usipofanywa upya, kwanza zinaharibu utu wako wa ndani. Jambo la pili, zinazuia nguvu za Mungu, hazina mahali pa kukaa. Ndio unashangaa mtu ameokoka, unaangalia kiwango anachofunga huyu na kuomba huyu mama, alitakiwa awe anatembea na upako mwingi, lakini kitu gani kinamfelisha? Utu wake wa ndani haujafanywa upya kwenye eneo la mwenendo. Tabia Tumbo la mama yake kuna jambo alikukaa sawa. Kwa hiyo amezaliwa na kitu kilichofanyika tumboni mwa mama yake. Alafu anapotubu pale mbele amefanya makosa mbele za Mungu. Unajua Daudi ni aina ya watumishi ambao walikuwa haendi tu mbele za Mungu mpaka ajue tatizo ni nini. Ndio maana hata wakati watu wanakufa, Daudi alienda kumuomba Mungu, akautafuta uso wa Mungu. Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Sauli aliwaua wa Gibeon. Anasema naliumbwa katika hali ya uovu. Angalia hii sentence. Naliumbwa katika hali ya uovu. Naliumbwa katika hali ya uovu. Zaburi ya 51, si unaofahamu huo mstari? Nataka nikusomee tu hapa ili ujue kuna vitu unatembea navyo, vingine ni tabia kabisa ya kurithi. Haleluya. Anasema hivi mstari wa 5, tazama mimi, 51 mstari, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba wapi? Hatiani. Maana yake mimba yangu ilikosewa tangu tumboni, na nilipokuwa naumbwa, katika uumbwaji wangu ndani yangu kulichanganyikana na uovu. Kwa hiyo ndio sababu Mungu umenifanya kuwa Masihi, lakini nashindwa kusimama kwenye njia zako ipasavyo. Na Mungu aliupenda sana moyo wa Daudi. Unajua Mungu hakuchukii kwa vile unavyofanya vibaya. Mungu anachotaka ni moyo wako, kwa sababu kuna namna unafanya vibaya lakini sio wewe, ni tabia. Kamuulize Paulo, ninalopenda kulifanya silifanya, nisilolipenda ndio nalifanya. Tabia ilimtesa ndani yake. Lakini fuatilia, kuna watumishi wengi. Musa alikwama, takueleza kesho, kwa sababu ya tabia ya asili. Kwa nini Musa alikwama? Takueleza kesho. Hakuingia Kanaani. Na utaona wewe unakimbiliaga tu kusema unajua Musa alionyesha kiburi. Unajua sio kiburi. Utaona hasira ilimkwamisha Musa. Kuna watu wana hasira hapa. Unajua kuona mtu anakasirika mpaka kifua kinapanda hivi kinashuka. Alafu ukimuuliza ameokoka, akwambia nampenda Yesu sana. Ana hasira mpaka anatetemeka. Umefanyaje? Unamuuliza wewe mama, lakini si una Yesu? Nina Yesu. Ndio anione sasa. Wataniona mwaka huu. Tabia ya asili. Kuna mtu ananielewa. Ndio maana kwenye Waefeso niliyokuambia, nimeshakwambia Waefeso sura ya 4, wewe andika tu 4:17 hadi 24. Andika tu hapo, namalizia hapo ili tuombe. Andika tu hapo. Andika Waefeso sura ya 4 mstari wa ngapi? 17 hadi ngapi? Hadi 24. Ngoja nikusomee tu, alafu nasema kidogo, tunasimama kuomba. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari. Angalia hiyo sentence. Mvue, sio nitawavua. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Mwenendo wa kwanza. Sema mwenendo wa kwanza. Alafu anasema hivi, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utukufu na utakatifu wa kweli. Haleluya. Umeelewa hiyo kitu? Umeelewa anachosema hapa? Anajaribu kuambia, analiambia kanisa.
Anasema tangu sasa msienende. Unafikiri alipata habari gani huyu mtume? Zilikuwa sio nzuri za kanisa la Efeso. Kulikuwa mpaka wanawake wakorofi kwenye ile kanisa. Yaani wao wanawake walikuwa wanatumikia miungu kwa Mungu Artemi. Unajua kwa Mungu Artemi walivyokuwa. Hao wanawake walitofautiana na wanawake wale wa nani? Wale wa Korinto. Wanawake wa Korinto walikuwa wanatisha. Wao walikuwa wanajiweka hadi alama, yaani mtu anajiuza anajiweka alama. Ili onekane unajiuza, unajua walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wananyoa upala. Unanyoa upala ili uonekane unajiuza. Kwa kipindi kile cha Wakorinto, wanawake wote mlionyoa upala mngekuwa mnaonyesha kwamba nyinyi ni makahaba. Biblia ngumu eti. Sio ngumu, wewe ndio unaifanya iwe ngumu. Kwa wananyoa upala. Alafu Paulo akasema marufuku, hakuna kuingia kanisani na upaa. Funga vitambaa. Funga vitambaa. Mnakuja na nywele mnanyoa upaa, watu wataanza kusema kanisa limekuwa dangulo tena. Funga vitambaa. Kwa kama ulikuwa hujui habari umejua leo. Na siko habari nyingi usijui. Watu wengine wanasemaga tu wanawake walizuiliwa kuhubiri, walikuwa wakorofi. Yaani wao wanataka kutoa system za kutumika kwa miungu ile ya kike kule Mungu Artemi walivyokuwa wanatumikia kule madhabahuni, wanataka walete mpaka kwenye kanisa kwamba kuanzia leo yani wanaume wakae chini. Wanataka walete mifumo gani ya miungu mingine ndani ya kanisa. Paulo akasema marufuku. Ukiingia hapa kanisani kaa kimya. Hutaki hata kunyosha mkono kuuliza swali, kamuulize mume wako nyumbani mkitulia. Sasa ukileta ile kwenye kanisa la leo utakuwa unaharibu. Paulo alikuwa anaandika nyaraka kutokana na mazingira ya kanisa linapita wapi. Sasa na kwa sababu watu wengi hawafuatilii, wanazihubiri vibaya. Kwa hiyo ningewaambia wote fungeni vitambaa wanawake. Alafu ningewaambia hakuna wanawake. Kwanza mlivyokaa mmechanganyikana hivi ni kosa kwa kanisa, kwa makanisa ya Paulo. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa? Sasa na alipokuwa anaandika kwa Waefeso, kulikuwa na changamoto kwenye kanisa la Waefeso. Kwanza wako kwenye vita kubwa ya kiroho, lakini bado hawajajielewa vizuri. Anawaambia tangu sasa msienende, maana yake msiwe na tabia za wa mataifa. Tangu sasa msienende kama wa mataifa waenendavyo katika nini? Ubatili wa nia zao. Lile neno ubatili wa nia zao, maana yake katika nia zao zilizoharibika. Ubatili maana yake iliyoharibika. Haleluya. Katika nia zao, sio iliyoharibika tu, katika nia zao zisizofaa. Ukisoma kwenye Biblia yako huko mwishoni, kama una Biblia nzuri ambayo mwishoni huwa inaonyesha maneno, orodha ya maneno na maana zake, itakwambia ubatili maana yake isiyofaa. Kwa hiyo wa mataifa walikuwa na nia zisizofaa, zilizoharibika. Kwa hiyo anawaambia msienende kama wao. Anasema kumbukeni mlivyojifunza katika Kristo. Kama mlijifunza kweli, basi mnatakiwa muvue. Muvue nini? Anasema mvue nini? Anasema mvue nini? Asemi utu wa kale, kabla ya utu wa kale msikalili. Anasema mvue nini? Mwenendo wa kwanza. Mwenendo wa kwanza ni upi? Ule kabla hujaokoka. Ndio mwenendo wa kwanza. Anasema mvue. Lile neno mwenendo maana yake tabia. Mvue maana yake anataka kusema nini? Mvue mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Maana yake utu wa zamani una tabia zake. Alafu anasema kabla ya kuvaa utu mpya, anasema mfanywe upya katika roho ya nia zenu. Kwenye Warumi anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Huku anasema mfanywe upya katika roho ya nia zenu. Alafu mkishafanywa upya, alafu anasema mvae. Mvae nini? Anasema mvae nini? Utu mpya. Mvae utu mpya.
Ulioumbwa kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu katika haki na utakatifu. Haleluya. Katika haki, kweli na nini? Na utakatifu. Sasa kumbe unagundua kuna kuvua utu wa kwanza, utu wa zamani. Sasa ule utu wa zamani na ule mwenendo wa kwanza, kwa lugha moja wapo inaitwa tabia za asili. Kwamba umekuwa kiumbe kipya, lakini kuna tabia zimekufuata. Umeingia kwa Yesu na hizo tabia. Umeingia kwa Yesu na hizo tabia. Unajua kuna wakati watu wakwambia, watu wamtoi sadaka. Anatoaje sadaka? We muangalie huyo, muangalie jirani yako. Anawezaje kutoa sadaka huyu? Fikiria kama ni mwanamke tu akinunuliwa kilo moja ya nyama anaonja robo tatu. Atatoa sadaka mbele za Mungu? Amejaa ubinafsi, utu wa zamani unamsumbua, atatoa sadaka? Mwanaume yeye anakula supu huko afu anaacha maharage nyumbani. Tena Mkristo ameokoka. Afu anakirudi nyumbani anasema, yani nimechoka sana leo, sili sana. We kweli hauli sana wewe? Kumbe kapitia huko kanywa supu za kuku, supu za kweli. Afu nyumbani kuna Chinese. Afu huyo unamwambia atoe sadaka kanisani, lazima atatoa 500 ya kichele. Afu amevaa suti. Akijitahidi sana buku. Wewe unanielewa? Tabia alizonazo. Lakini ule utu mpya unapoumbika ndani yako unakuhimiza kwa Mungu. Na kuna vitu utaanza kuvikataa. Mimi siwezi sema uongo. Kwa nini unasema siwezi sema uongo? Kwa sababu utu wa ndani unakukataza. Yaani kuna standard unakupa kwamba mtu kama wewe sio wa kusema uongo. Mtu kama wewe sio wa kufanya umbea. Na ukifanya umbea unaumia moyoni, wala hakuna aliyekuumiza. Wewe umefanya mwenyewe lakini umeumia. Kwa nini umeumia? Utu wa ndani unagoma, unasema ulichofanya hakiendani na tulioko ndani sisi. Lakini leo mtu anaweza akafanya umbea na haumii. Mtu ameumia mpaka mwingine ameumia mpaka amekuaga sugu, kwa hiyo hasikiagi hata maumivu tena. Sasa hivi nilitenda dhambi. Ukimwambia mtu hapa tuingie kwenye toba, anaanza kutafuta Mungu, dhambi nilizotenda ninazokumbuka na nisizozikumbuka. Wewe ukumbuki kweli wewe? Anadanganya mpaka kwenye maombi. Yaani anaona anamdanganya Mungu. Mungu anaona kabisa unakumbuka. Alafu unasema nisizozikumbuka na ninazozikumbuka. Ukumbuke wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu amenielewa. Utu wako wa ndani ukoje? Tabia za asili zikoje ndani? Simama kwa miguu.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa